Hii ni This Very Christmas Part 2 na inaanzia hapa sitting room. Bi mkubwa alikuwa anaangalia movie, akaona si mbaya waite vijana wake pia waje kuangalia kwa pamoja kama familia, ila kama kawaida yao hawawezagi kabisa kukaa kwa pamoja, ni lazima ugomvi utatokea tu. Mara mmoja akaanza, kwa hiyo mama umeniita mimi kuja kuangalia movie pamoja na huyu mnyama? Ikenna akamuuliza, mama unamsikia kijana wako anavyosema? Ananitukana, ananiita kabisa mimi mnyama, na wala hufanyi chochote wala kuongea chochote kile. Yote haya ni sababu yako mama, yaani wewe ndio unasababisha huyu kijana mpaka leo ananitukana kama hivi. Wakasimama wakaanza kushikana wapigane pale, wakawahi kuamua wasije kuharibu hali ya hewa. Ikenna akasema ni sawa tu, si ndivyo mlivyoamua? Nimenyanyua mikono juu nimesema sawa. Kisha akamwita Bianca akamwambia ongozana na mimi. Wakawa wanaondoka kama wanatoka vile. Baada ya James kubaki pale hakuchukua hata muda mrefu, akarudi akachukua remote na kubadilisha chaneli hapo hapo. Watu wazima wakajikuta wanagombania tena remote pale. Ai. Mama akikaa ndani peke yake analia tu maskini, ila ujue haya yote ni matunda ya malezi yake. Kama angewalea vizuri katika usawa, leo wala wasingekuwa na ugomvi kama hivi. Mkwe wake ambaye ni Hana ndo akawa anafanya kazi ya kumfariji mama mkwe pale, anamfariji na nini, kumtia moyo. Na kingine, Hana akawa pendezwi kabisa na tabia mume wake, akawa anajaribu mpaka kumuonya, kumshauri wakati mwingine, ila mchizi ndo hivyo anajibu shoti tu, hataki kabisa kushauriwa linapokuja swala la ndugu yake. Kwa upande wa pili, huku mahusiano ya Ikenna na Monica yanaendelea kukua day by day, yani wanaendelea kupendana zaidi. Kama hapo hapo wanaangalia movie kwa pamoja na nini pale, mzee anacheka, basi amani tele. Monica akaomba kuuliza kitu mara moja pale, Ikenna akamruhusu. Monica akauliza ni nini hasa kilitokea kati yake yeye, mama yake na ndugu yake wa kiume. Akamwambia Monica, hayo yapo nje kabisa mipaka yako, sitaki kuzungumzia hilo swala katika mida kama hii, tumekaa tumefurahi, sitaki kuharibu kabisa huu muda. Monica akaona basi aage, akaaga anaenda zake jikoni kupika huko. Akamuuliza unaondoka kwa sababu nimekukataza kuuliza hayo maswali? Akajibu hapana, ila alipanga tu kuondoka. Mzee akamwambia subiri kidogo. Akamwambia ujue nafurahi nikikaa pamoja na wewe, na kingine nakupenda eti. Nikutoe kitu kwenye shavu hapo. Akawa kama anamtoa kitu pale, mwisho akamkisi hapo hapo. Kwa mbali kule Kathy alikuwa anaona kila kitu, akajua aha, kumbe ipo hivi. Monica na kenyewe baada ya kupokea busu kakakimbilia jikoni huko. Huyu alipofika chumbani sasa akaanza kuongea peke yake, mradi Bianca asikie tu, kwani hakuona wanawake wengine wote mpaka kuja kutoka na dada wa kazi kweli? Du, ni bonge la aibu sana yani. Bianca akamwambia hebu ongea kama una jambo la kuongea bana, najua kabisa kuna jambo unataka kuniambia, kwa hiyo acha kuzunguka mipaka, wewe niambie tu. Akamwambia ni kuhusu babako, babako anatoka na dada wa kazi, nimewakuta wanakisi pale living room. Hey, yani baada ya wanawake wote babako akaona mchague dada wa kazi kweli? Ila sishangae labda kazunguka kote huko kakosa, labda ndo maana kaja kuomba kwa dada wa kazi ya mstiri kidogo. Bianca akamwambia usiongee kama hivyo kuhusu baba yangu. Akamwambia nitaongea, naona la kufanya lolote lile. Bianca akatoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa mzee wake. Akamuuliza baba, hivi ni kweli? Ni kweli wewe na Auntie Monica kuna jambo linaendelea? Mzee akamuuliza jambo gani hilo ambalo linaendelea? Na una umri gani mpaka kuniuliza maswali kama haya? Akasema mzee, nimeuliza tu, maana Kathy kaniambia eti kawaona mna kiss. Akamuuliza kwani wewe anakuhusu nini? Mnakaa chumbani watoto wadogo kabisa kujadili mambo ya watu wazima, mambo ambayo yapo nje kabisa ya umri wenu, na unataka kujua kuhusu hilo? Nampenda Monica, si ndio hivyo ulitaka kujua eh? Akamwambia baba, yule ni dada wa kazi. Akamuuliza ndio ni dada wa kazi, lakini pia ni binadamu na anastahili kupendwa kama wanawake wengine tu. Akamtimua na dogo pale, akaendelea kujisomea vitabu vyake na sio kuuliza maswali ambayo yapo nje kabisa ya umri wake. Kakatoka pale kakaja mpaka huku living room kuangalia movie, ila kamechukia kishenzi yani. Akaja Monica akamuuliza labda kama ana njaa amletee chochote chakula, ila kabla hata hajauliza dogo akaja juu kishenzi yani. Unakuwa kama mtu eti unanijua sana, unakuwa kama mama yangu, hem niache peke yangu bana. Akamtimua Monica kwa maneno makali na Monica naye akatia akaondoka kweli. Hakutaka kabisa kuingia katika ubishani na mtoto mdogo. Hapo hapo kati naye akaingia akamcheka kishenzi, akamwambia inatakiwa ukamsaidie mamako jikoni kupika, umesahau kwamba yule anakwenda kwa mamako siku so nyingi. Bianca mdao kameukunja na akashindwa kuvumilia, wakashikana kuanza kupigana tena. Uzuri wa kupigana sana akatokea Hana na akawaamua ule ugomvi. Akauliza hey, imekuwaje Bianca? Kakasema nashukuru sana anti kwa kunipa nafasi ya kuniuliza swali kama hilo. Sasa nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nimekaa kwa amani tu, sina baya. Huyu panya mdogo akaja, angalia maneno yako. Wewe ni makini sana wakati mnaongea na mimi. Ehe, namaanisha ndo huyu mtoto wako akaleta miguu yake mpaka hapa kuanza kunikwaza na kuanza kuongea maneno ya dharau mbele yangu. Mama akaona akiendelea kuuliza pale itakuwa mambo mengi, kwa hiyo akawatenganisha, akamwambia Bianca akae chini, kisha akamtaka Kati apande chumbani kwake. Mama baadaye akamuita Kati peke yake chumbani huku, akamuuliza kwa nini anaanzisha ugomvi wa ngumi. Akajibu Bianca ndo wa kwanza kumpiga, yeye alifanya tu kujibu mashambulizi. Mama akamuuliza kweli akupiga bila sababu yoyote ile? Ni kwamba ulimwanza Ugomvi. Mzee akasema mwache mtoto, kakwambia alijilinda tu. Mama akamuuliza ndicho unachopaswa kusema kama mzazi kweli baada ya binti yako kuanzisha ugomvi wa ngumi uko nje? Mama akamtaka kati aondoke ili kusudi apate muda wa kuongea na baba yake. Mama akawa anamwambia hii si kuhusu ugomvi wa wewe na ndugu yako, bali hii ni kuhusu binti yako, anapaswa kukua katika maadili. Upande wa pili huko mzee akumpongeza kabisa binti yake kuhusu kupigana, badala yake alimpa onyo kali sana na akamwambia nakupa siku 3 pekee uwe umemaliza kusoma hivyo vitabu nilivyokupa. Akamwambia baba, lakini siku 3 zinitoshi, ni kidogo sana upande wangu. Mzee akasema hivyo ndivyo nilivyoamua, ukiwa busy ukiwa unasoma huwezi kupata muda katu wa kupigana, kwa hiyo ni lazima ndani ya siku 3 uwe umemaliza kuvisoma vitabu vyote nilivyokupa. Mama baadaye akawaita vijana wake pembeni, akawa anaongea nao kwa machungu kinoma. Aliwaleta hapa washerehekee Christmas kwa pamoja, akihisi mambo yatakuwa sawa na upande mwingine labda watasameheana, lakini badala yake yamezidi kuwa mabaya zaidi. James akasema ni huyu mnyama ndo ajitambui. Ikenna akamwambia unaona mama, yote haya wewe ndo sababu. Wakasimama kuanza kuzichapa tena, wanakumbatiana hivyo hivyo na ngumi zinarusha huko huko, likikupata sawa, likikukosa bahati yako. Walijaribu kweli kuwaamua pale, lakini wakashindwa. Baadaye wakawa wanajikanda majeraha ya ngumi ambao walipigana wenyewe. Monica naye kachoka ujue, akauliza kwa nini haya yote yanatokea, kwa nini anamchukia ndugu yake kiasi kama hichi? Mzee akamwambia kila siku nakwambia sitaki kabisa kuzungumzia kuhusu hili swala, sitaki ukaingia kwenye mipaka ambayo haikuhusu kabisa. Ugomvi wangu mimi na ndugu yangu ni mimi na ndugu yangu, wewe huhusiki, na sijui kwa nini unapenda kuvuka mipaka, kwa hiyo jichunge sana na maswali unaoniuliza. Monica akaona sio kesi, akaamua kuondoka tu pale na yeye, lakini akiwa pia akachukia kishenzi yani. Upande wa pili huko pia James anajikanda kwenye majeraha ya ngumi ambayo ndugu yake alimpasha vya kutosha. Hana akasimama akamuuliza mpaka lini eti? Utaongea lini na mama yako? Maana muda unazidi kusogea tu na bado hujaongea na mama yako. Badala yake unapandikiza matatizo juu ya matatizo. Akamjibu nitaongea naye tu. Akamwambia imepita muda mrefu sana unasema utaongea naye. Lini utamweleza pia binti yako kuwa tupo katika hali nzuri ya kiuchumi? Ulipoteza kazi yako miaka miwili iliyopita, ukakopa mikopo benki kwa ajili ya kuanzisha biashara. Biashara zimekufa na pesa zimepotea. Tunadaiwa na benki sasa hivi na hatujui tutalipa vipi. Hapo unasema utaongea na mama yako, lakini mpaka leo hujaongea na mama yako. Tumekuja unaenda muda sasa. Wakati wanaongea hayo yote, kumbe Bianca alikuwa anasikia kwa pembeni kule na akawa anajua aha, kwa hiyo kumbe hawana hata hiyo kazi nzuri ambayo kila siku huaga anajitambia. Baada ya kujua hayo, wala hata kuwa na wenge mzee, akajua kabisa atakayekuja kuanzisha ugomvi ni yupi. Na kweli baada ya muda akaja kati na akamwanza hapo hapo. Naona unasoma kitabu bana, kitabu cha utoke ulipo na kwenda unapopataka wewe. Hivi hujui kwamba hapo ulipo ni hatima yako wewe na baba yako? Siku zote nyinyi ni watu wa chini tu. Akamwambia tulia bana, maana babako ndo hana kitu kabisa yani. Yani babako kafulia na kingine ni muongo mtupu. Akamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Bianca akamwambia kama ulikuwa hujui, ngoja nikujuze ndugu yangu. Babako hana kazi na kingine anadaiwa na benki zaidi ya moja. In fact ni kwamba nyie hamjiwezi kabisa. Kathy akamwambia usimuongelee babangu kama hivyo. Naye akauliza utanifanya nini eti? Na huyo babako ni muongo mtupu tu, hana lolote lile. Kati alimbamiza kofi la nguvu hilo, hajakaa sawa naye akarudishiwa la nguvu vile vile. Ikawa ngoma draw hapo moja moja mzee. Akaja James akamshika na akamuuliza kinaendelea nini hapa? Mara bibi naye akafika pale pale, akamtoa kwanza Bianca kwa James. James anasema haka katoto ka yule mnyama. Bianca akamjibu juu kwa juu, anko wewe ndo mnyama. Akataka kumpiga akaingia Ikenna anasema jaribu kumgusa. Yani jaribu tu kumgusa binti yangu, nitaukata mkono wako uone chini unagaragara huko, na ndipo utajua kweli mimi ni mtu mbaya. Tena akamsogeza binti yake karibu kabisa, jaribu hata kumgusa tu, hapo ndo atajua ubaya wake. James akasema hata hivyo sishangae kuona mtu na babake timu mnakuwa level moja, level za chini yani, hamjiwezi na hamna hela na muwezi kabisa kufikia level zangu. Bianca akauliza level ipi eti anko? Level ipi unaoizungumzia hapa? Bianca alifunguka kila kitu pale unaambiwa, aliongea ukweli wote ule. Bado hakuna aliyekuwa anamwamini Bianca, wakahisi labda ni hasira tu. Akaja Anna akasema hayo yote ni ya kweli. Mume wake aliondolewa kazini kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi kutokana na wafanyakazi walikuwa wengi zaidi. Kwa hiyo ikabidi baadhi ya wafanyakazi wapunguzwe. Mmoja kati ya wafanyakazi alikuwa mume wake. Wakakopa mamilioni ya pesa kwenye benki ili kusudi kufungua biashara tu. Sasa biashara zote zimekufa. Kwa hiyo alikuja kwa mama yake ili kuomba msaada wa kifedha kidogo kwenda kupunguza madeni. Mama akachoka unaambiwa. Akakaa kwanza mpaka chini pale, maana amini kabisa anayoyasikia hapo. Ikenna akamwambia unaona sasa Ndugu yangu, mimi nina pesa, mimi sio milionea, mimi ni bilionea. Na akamwambia njoo kwangu ndugu yangu, mimi nina hela nyingi tu, nitakulipia madeni yako yote. Sasa kuanzia hapa ndipo utapoona jeuri ya pesa. Huyu Ikenna huko mjini ni bilionea, ni vile tu hakutaka kujionyesha kama ndugu yake, wala hakutaka kujitamba kabisa. Akamfuata mpaka chumbani kwake, kabeba bunda kadhaa za noti, akamwambia ndugu yangu, mimi ninaye pesa, chukua hizi kanunue baadhi ya vitu vya kwako na baadhi ya vitu vya familia yako. Akadondosha bunda kama kadhaa pale, bunda sita hivi. Alafu James hana cha kujibu hapo, naambiwa haongei chochote kile. Ataongea nini na pesa hana bana. Mida bibi pamoja na James wakiwa hapo pamoja, akaja Ikenna pale tena akawaka hasira so poa yani. Akauliza, kwa hiyo mama ulitudanganya? Yule daktari aliyekuja hapa na kusema eti kwamba wewe ni mgonjwa na una tena Christmas nyingine uliobakiza, kumbe ni muuza maji na wala hana udaktari wowote ule. Sasa sababu pekee iliyokuwa inanibakisha hapa ni kwa sababu wewe ulikuwa mgonjwa, nikajua unaumwa labda, ila kwa sababu nimejua wewe ni mzima, basi sina sababu ya kuendelea kubaki hapa. Anasema huyu kijana ndugu yangu kabisa, leo ananidharau hivi kwa ajili yako, kijana ambaye naweza kumnunua na pesa yangu. Mzee akatoka pale, lakini hasira alizokuwa nazo sio za kawaida yani. Na akatoka anasema anaondoka kabisa nyumbani, na akamfikia binti yake huko akamwambia leo tunaondoka, naenda hivi nikirudi nikute umeshapaki kila kitu chako. Dogo akagoma. Mzee akamuuliza una nini? Nitakubamiza kwa filamu hizi wewe. Akamwambia mzee, unajua sijawahi kukupinga kabisa katika maamuzi yako, sijawahi kukupinga hata mara moja, ila leo babangu hapana, leo nakupinga katika hili, siendi popote mpaka Christmas itakapopita. Muda huo hayo mabishano ya baba na mwana yanaendelea, Kati alikuwa anayasikia vizuri kabisa, wala alikuwa hajalala. Ikenna akatoka pale kufika chumbani kwake, anamkuta bi mkubwa, anaomba kijana wake asiondoke, asiondoke na kumwacha hapo. Ikenna anasema sababu ya kila kitu kutokea na sababu ya ndugu yake kumdharau tangu udogoni ilikuwa ni yeye, hajawahi kupata neno hata moja la kumtia moyo kutoka kwa mama yake. Mama yake ni kila siku alikuwa akimtupia dharau kwamba ni kijana asiyejiweza, kijana asiyejitambua, kijana mjinga, kijana aliyeshindwa shule, na kila kitu kizuri ilikuwa ni kwa James tu. Ikifikia hivi ni James, ikifikia swala la elimu ni James pia, ikifikia swala la zawadi pia unamnunulia James. Hukuwahi kabisa kunikumbuka kwa upendo mamangu. Jamaa akamkumbusha mama mpaka kipindi ambacho mke wake alikuwa anaumwa, alimuomba mama aje kukaa na mke wake, alikuwa na hali mbaya ya kufa. Mama akasema kipindi hicho alikuwa bize kumtunza kijana wake ambaye alikuwa anaumwa malaria. Akamwambia mama James yupo na mke wake, mke wake atachukua uangalifu juu yake, huko mke wangu kazidiwa nusu ya kufa, lakini bado mama ukagoma, ukagoma kabisa kuja kukaa na mke wangu mpaka umauti ulipomkuta. Leo ananidharau sana kijana ambaye ninaweza kumnunua kwa pesa zangu. Ananidharau yote ni kwa ajili yako mama. Anauliza mpaka machozi anamtoka maskini. Kwani ni uhalifu kutokujua English vizuri au ni uhalifu kutokufaulu katika mitihani yake? Anasema alijaribu katika kila uwezo wake, lakini huo ndo ulikuwa uwezo wake wa mwisho. Bibi akaomba samahani sana pale, anaomba kijana wake abaki, asije akaondoka katika hii Christmas, asubiri washerehekee sikukuu kwa pamoja. Ila jamaa aligoma kabisa, akasimama kutaka kuondoka. Aliyefanya kazi ya kumfariji bi mkubwa ni Monica. Monica ndo alikuwa upande wa bi mkubwa kila muda, na kuna nguo za Christmas ambazo bibi alikuwa kanunua kwa ajili ya familia yake yote nzima, akaona hazina tena kazi na akaagiza Monica kazichome moto kabisa. Upande wa pili huko mzee naye kapaki mabegi yake, akaja Bianca. Leo pia na ya kwake ya kuongea, tena ya kuongea kwa machungu sana tu. Akamwambia mzee, unamlaumu sana bibi ikiwa wewe upo kama yeye, yani malezi yako na ya kwake hayana tofauti hata kidogo. Akamwambia wewe funga mdomo wako, najaribu kukulea uwe bora zaidi. Dogo anasema baba, hukuwahi kuappreciate juhudi zangu hata siku moja, kusema labda hongera mwanangu, umepambana, umepata hiki au umepata kile, lakini kila siku babangu ulinilaumu. Kila mara huwaga unajaribu sana kunitoa katika nafasi yangu na unajaribu kunishusha ikiwa ninapambana kwa kadiri ya uwezo wangu. Mzee akamwambia nilijaribu kukufanya uwe bora Bianca, nataka uwe wa kwanza, uwe the best student. Naye akamwambia kama hilo umelitambua, inabidi uelewe pia kuhusu mama yako, alitaka uwe bora zaidi na sasa hivi umekuwa bora. Hivi ndivyo mamako alitaka uwe. Sasa nisikilize mzee, wewe na bibi hamna tofauti katika suala la malezi, ukubali au ukatae, nyinyi wote ni kitu kimoja tu. Alafu kakaondoka pale, lakini kama kuna kaukweli ndani yake vile. Bianca kaja moja kwa moja mpaka kwa Kati, mwenyewe kapoa kishenzi, haongei lolote lile. Wakawa wanaongea kirafiki kabisa, hakuna tena ugomvi ule wa mwanzoni. Lakini hivi nikikwambia, hapo kabla hata hawajajua kuwa wao ni ndugu, tayari walishawahi kuwa mabest friend before, yani walishawahi kuwa marafiki kabla ya uadui wao pia. Haya bana, huu hapa mkasa mzima. Kipindi ambacho Bianca kahamia kwenye hiyo shule ambayo alikuwa anasoma Kati, hiyo siku alipotambulishwa tu darasani, Kati alijikuta kamkubali sana Bianca na alimkubali kwa muda mchache sana. Wakawa mabest friend, Kati akawa yupo karibu sana na Bianca na akawa anamsaidia kwa lolote lile ambalo alihitaji. Wakawa wanaishi hivyo, lakini ilikuwa kila matokeo yakitoka Nafasi ya kwanza anachukua Kati na nafasi ya pili anaichukua Bianca. Hili likawa limfurahishi sana Bianca, kwani alikuwa anakutana na lawama nyingi sana kutoka kwa babake. Baadaye ndipo urafiki ukabadilika na kuwa uadui. Kwa hiyo Kati akawa anamuuliza, ehe ndugu yangu, kipindi kile nini kilikubadilisha? Maana nilikupokea, nakumbuka nilikupenda sana kama rafiki yangu. Bianca anasema babake alikuwa akimlaumu kila siku na kusema iwaje Kati awe bora zaidi yake, kwani ana vichwa viwili, cha chini na cha juu labda. Kwa hiyo nilipata wivu na kukuwa na namna yoyote ile labda ningekupenda, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unanizuia mimi kuwa katika nafasi ya kwanza. Kila mara ulishika nafasi ya kwanza na mimi kushika nafasi ya pili. Hawa washikaji katika story wakajikuta wamewekana sawa kabisa na ugomvi ukawa umefutika moja kwa moja. Sasa baada ya hawa washikaji kuwekana sawa, wakasema itabidi wafanye mpango pia wazee wao wayajenge, kwa sababu wao ni ndugu na hakuna sababu yoyote ile kuendelea kuishi katika uadui. Wakapanga plani na plani ikaanza kufanya kazi rasmi. James akafika living room akijua atamkuta Kati, cha ajabu anamkuta ndugu yake. Wakaanza kuulizana pale, nilitarajia kumkuta binti yangu hapa, naye akajibu pia nilitarajia kumkuta Bianca hapa. Mara washikaji wakatokea pale na wakawaomba wazee wao walau wakae kwa dakika 2 tu, hata wasipoongea wakae kwa hizo dakika 2 kwa pamoja. Sasa hawa wazee na ujeuri wao wote, kiburi, sijui nini, kupigana, hawapindui kabisa mbele ya mabinti zao, yani wanawasikiliza mabinti zao kuliko kawaida. Kwa hiyo washikaji wakaondoka pale kuacha wazee waongee, na wazee walikubali kwa heshima tu ya mabinti zao. James akaanza kuongea pale, hajui nini waga kinampata na kuanza ugomvi na ndugu yake. Anasema zamani kipindi wapo wadogo, kuna mtu aliiba simu na wanakijiji wakamsingizia yeye, watu wakaanza kumpiga pale. Kama bahati akakatiza Iken na ndugu yake, akajua labda ukombozi umefika, lakini ndugu yake alimkana na akasema mjui kabisa James. Kwa hiyo wanakijiji wakaendelea kumpiga kwa kuwa alimkana tu ni ndugu yake, ila kingine ajui kwa nini uwaga wanaanza ugomvi mpaka kupigana. Iken na upande wake anasema kwamba kipindi nakuwa na wewe, mama alionyesha mateso zaidi kwangu na alionyesha upendo upande wako, kwamba wewe ndo the best, mimi ni loser. Na kingine mpaka kuna kipindi mama alifikia kusema anatamani wala asingenizaa, maana nimekuja kama bahati mbaya kwenye maisha yake. Kwa hiyo hiyo ikawa inamjengea chuki ndani yake. Wewe ulipata upendo wa mama, lakini mimi niliambulia mateso ya mama. Unakumbuka hiyo siku napigwa na nikakukana? Ni kweli nilitamani wakupiga mpaka wakuue, lakini sikufika mbali, niligundua kuwa wewe ni ndugu yangu. Nafsi yangu ikawa inanikumbusha wewe bado ni kaka yangu. Nikarudi kuja kukusaidia, lakini nikaambiwa kuna mtu tayari kaja kukusaidia. Nikawahi nyumbani kutoa taarifa, nikakuta tayari wewe umefika na ukamwambia mama. Hii ikaongeza chuki kwa mama zaidi, akazidi kunichukia siku baada ya siku. Ndipo nikaamua kuondoka nyumbani kabisa, walau nione kama mama atanitafuta, lakini ukweli ni kwamba hakuwahi kabisa kunitafuta, hakuwahi kujali kuhusu mimi. James naye anasema sikujua haya yote. Bi mkubwa naye akawa anakuja pale, anataka kupiga mpaka magoti maskini. Jamaa akamnyanyua akamwambia hapana mama, na akasimama akasema nimewasamehe wote. Akamkumbatia bi mkubwa pale akasema unajua nampenda ndugu yangu, sikuwahi kumchukia ndugu yangu hata mara moja. Akamuita ndugu yake pia. Kwa mara ya kwanza kabisa wa ndugu wawili wakapeana kumbato na wakasameheana kabisa. Yani kwa sasa hivi ni full amani unaambiwa. Basi bana, baada ya kuweka amani kama familia, akarudi huko kwa Bianca binti yake na akaomba sana samahani. The way alivyokuwa akimlea, alimlea awe bora zaidi, lakini hiyo ilikuwa ni njia mbaya, njia ya kumjenga vibaya, njia ya kumnyima uhuru pia. Na kingine mzee akamkumbusha binti yake kuwa mafanikio ndio yatakayo kuthaminisha na utaonekana na kila mtu. Ukiwa na pesa na akili kuzitafuta hizo pesa, ongeza hapo akili ya kukalkulate na akili ya kumaintain hizo pesa pia, ili izalishe pesa nyingine zaidi na zaidi. Hapo kila mtu atakuvulia kofia na atakuheshimu kwa kile unachokitengeneza. Dogo akasema ni sawa, ila atamani tena kuona ugomvi kati yake ye na anko. Anatamani waishi kwa furaha na amani kama familia. Mzee akajibu hakuna tatizo, na akasema unafanana sana na marehemu mama yako, yaani naye alikuwa na busara kama ulivyokuwa wewe tu. Na kingine mzee anasema kwamba mama yake na Bianca ndo alimtoa katika umaskini, yaani kipindi anakutana na mama yake yeye alikuwa choka mbaya ile kinoma yani, ila mama yake alikuwa ni tajiri, yani kwao pesa ilikuwepo bana. Kwa hiyo mama ndo alimtoa katika umaskini mpaka kumleta katika utajiri. Pesa zilikuwepo ndiyo, ila naye pia alikuja kuziendeleza mpaka kufikia hatua ya kuwa bilionea. Basi kutoka pale ikawa ni amani na nini, siku hizi wanakaa kwa pamoja freshi, na ukweli ni kwamba wanapendana sana tu, zile zilikuwa ni jeuri tu. Kwa hiyo mipango ya sherehe sijui kupamba pamba na nini, wakawa wana plani kwa pamoja kama familia. Furaha iliyoje yani. Familia imekuwa tena na amani na imekuwa na umoja ule ule ambao kila familia unao. Na zile nguo za Christmas ambazo Monica aliagizwa kuzichoma, wala kuzichoma kabisa, badala yake alizitunza akiamini ipo siku atakuwa na amani tu. Kwa hiyo alizitunza na leo kawapa na ndo amezivaa hapo. Michezo ya hapa na pale ikawa mengi na nini. Na hii ndo kitu bi mkubwa alikuwa anatamani kuona. Alitamani kuona amani katika nyumba yake. Na penzi la Monica pamoja na Ikenna likazidi kuwa motomoto siku baada ya siku. Mimi namshauri bibi atafute dada mwingine wa kazi sasa.
Sasa, maana huyu tayari kashachukuliwa na Ikenna. Wakiwa bado wanapamba pamba pale na nini, mara akaingia James na anasema kuna mtu kaja nje, anasema kwamba wewe brother Ikenna ndo ulimwagiza. Ikenna akajibu ndio, nilimwagiza lete ng'ombe wa sikukuu, lakini mzee ng'ombe kaja ni wa kijani huyo, nilimwambia mpake rangi, si unajua tena ni Christmas, kwa hiyo rangi zila ndani kidogo. Jamaa akashindwa, ng'ombe wa kijani. Anyway, wenyewe wakatoka nje kwa ajili ya kwenda kumchinja ng'ombe husika. Sasa vikapikwa vya kupikwa pale, watu wakakaa mezani kwa ajili ya kusherehekea Christmas, wakala na kunywa na kusherehekea kwa pamoja kama familia. Hii kitu mama aliiona kwenye ndoto tu, wala hakuwahi kujua kabisa atakuja kuwa katika uhalisia. Baada ya kumaliza kula na nini, kila mtu akawa yupo kivyake pale. Akaja James akamwambia ndugu yake kwamba nashukuru sana ndugu yangu kwa kumpa mke wangu cheki ya naira milioni 30. Hii itatosha kabisa kulipia madeni na itatosha sisi kuanza biashara mpya. Ikenna akasema hakuna shida, wala haina haja ya kusema asante. Hiyo kampa kama zawadi ya Christmas, na yeye pia ana zawadi yake, lakini si hela kabisa, ni zaidi ya hela. Anasema yeye ana maduka mengi sana, ana maduka katika kila sehemu ya mji mkubwa Nigeria. Kuyaendesha peke yake inakuwa ngumu, kwa hiyo atakuwa business partner. Umeona sasa, Ikenna kuwa mtu mbaya kabisa. Wao tu ndo walishindwa kumwelewa, hawakuamini ese. Hii ni bonge moja la ajira. Huyu jamani bilionea, wewe unahisi kama ukiwa partner na hisi siku sio nyingi anakuwa bilionea vile vile. Mbali na hivyo, Ikenna akasema kwamba wao kama familia nzima mpaka Monica ambaye atakwenda kuwa mke wake sasa, wataondoka kwa pamoja kwenda kula maraundi kidogo huko Dubai. Basi shangwe pale na nini, wanaenda Dubai eti wakapiga na picha nyingi kama ukumbusho pale, mapozi yao sasa. Kameramani mbavu hana, unaambiwa kuna wimbo unaupiga hapo natamani kuweka, ila sheria za YouTube ni kali mno wanangu. Wimbo fulani hivyo wa Christmas ambao ni mzuri kishenzi, kaimba Ada Kirikiri mwenyewe. Kama unataka kusikiliza, gusa linki kwenye description hapo kwenda kusikiliza nyimbo hiyo kwenye movie husika, au kwa wale wanafamilia wa WhatsApp channel tayari kule wanaendelea kusikiliza huu wimbo ambao kaimba Ada mwenyewe. Na wewe kama bado hujajiunga na hiyo channel, gusa linki kwenye comment hapo kwenda kuwa mmoja wa ile familia kule na kwenda kusikiliza hiyo nyimbo. Ni bonge ya nyimbo. Baada ya sikukuu kupita na nini, maisha mengine yakawa yanaendelea kama kawaida. Sasa huku skuli leo ilitakiwa wachaguliwe wanafunzi wawili tu kwenda kuiwakilisha shule katika mashindano ya kitaifa, na wale wanafunzi the best ndio wanatakiwa. Na wanafunzi bora ni nani basi? Ni Kathy James pamoja na Bianca Ikenna. Wao ndio watakwenda kuitambulisha shule kitaifa. E bana, na hapo ndo mwisho mwa huu mzigo unaitwa This Very Christmas ya Mswahili. Waleeni watoto wenu katika upendo, kuepusha uadui wa baadaye. Kama una chochote cha kuchangia mwanafamilia, shuka kwenye comment hapo, dondosha maoni yako. Umeonaje huu mzigo? Asanteni familia yangu ambao tulikuwa kwa pamoja tangu mwaka unaanza mpaka sasa tunaumaliza mwaka. Leo ni tarehe 1 Januari. Napenda kuwatakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Katika mwaka huu ukawa ni mwaka wa milango yako kufunguka. Milango ambayo tulitamani kafunguke zamani, basi katika mwaka huu ukawa ni mwaka wa milango yetu kufunguka. Haikuwa rahisi kuanza mwaka uliopita na kumaliza. Si wote tulioanza nao mwaka tumemaliza nao salama. Hii ni nafasi yako ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kukupa nafasi na kukupa neema ya kuuona mwaka mpya. Mwaka uliopita umetufundisha mengi sana. Basi mwaka ujao ukawe ni mwaka wa utendaji na ukawe ni mwaka wa milango yetu kufunguka. Kama unaamini sema amin. Kama bado hujasubscribe, make sure tayari umesha subscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya